Pale BoT kuna utaratibu wa kuuza dola kwa jumla na wanaouziwa ni mabenki. Usije ukatoka sasa wewe ndugu yangu ukaenda BoT pale unataka upewe dola kwa bei nafuu. Wanauziwa mabenki ili na wao kwa utaratibu ambao umeandaliwa na BoT waende wakauze hizo dola kwa gharama nafuu, wananchi waweze kwanza kupata dola, lakini waweze kupunguza hiyo bei kubwa ya dola ambayo inaathiri uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Kupitia Benki Kuu ya Tanzania pale tunanunua dhahabu. Tukinunua dhahabu maana yake ukienda kuiuza unapata dola kwa ajili ya kuongeza dola kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hilo la kwanza, na tumeanza tangu mwezi wa 5 mwaka huu. Kati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 7 tumenunua takriban kilo 400 na kitu hivi za dhahabu ambazo tumehifadhi pale Benki Kuu, ambazo tukiziuza tutapata dola. Lakini kitu cha pili ni kuongeza utafutaji wa mikopo, kwa sababu mikopo unapoipata unapata mikopo ya dola. Kwa dola zile zikija zinaingia kwenye mzunguko wetu na zinatusaidia kupunguza hiyo pressure ambayo tunaipata kwenye uchumi, pressure ya kupungua kwa dola. Lakini jingine, kuna wataalamu wa uchumi, kuna kitu wanaita swapping. Serikali inawezesha wafanyabiashara kwa kuwapatia shilingi ili walete dola, halafu baadaye shilingi zetu watazirudisha sisi tukipata dola.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.